Tawile.
Kama kawaida mambo freshi.
Safi. Mbona unaona tena hapo wamezinga na nini?
Sana hapo kama kawaida unavyoona mambo mazuri. Kazi inaendelea.
Jasho kweli kweli.
Kazi inaendelea. Jasho ukiliona ukimwona mwanaume anatoka jasho ujue kazi anaifanya.
Hizi nini hizi?
Hizo nini? Utaziona tu dakika mbili. Utaziona hizo nini dakika mbili.
Kazi yake ni
Kazi yake utaiona. Utaiona kazi yake.
niibie kidogo.
Nitakwambia sasa. Chukua hivyo hivyo. Chukua hivyo. Nitakwambia ili ujue kwamba yani ujue kwamba huu Simba sasa hivi ni moto. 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 Yani nataka nifanye kitu. Ya. Bwana, huo ni moto huo. Bwana, huo ni moto maana ulikuwa unasema kwamba ni nini? Huo ni moto. Sasa moto shawaka. Ongeeni sasa wenye kuongea. Ongeeni wenye kutamba. Moto shawaka.
Unawatisha au?
Mimi nawatisha. Hakuna mtu yote mimi ninomtisha. Hapo shaambiwa moto shawaka. Kazi watakaojipendekeza kazi wanayo. Hatumwachi mtu. Hii ndio Simba Sports Club. Hii haina mpinzani. Tutaonyesha kwamba Simba akitoka akienda huko kwenda kupambana kimataifa anapambana kweli. Ila sio watu ambao wenye midomo midomo tu. Wale mbona sisi mmewaacha, sisi tunakuja kuwapiga, wanapigwa wao. Na wameukanyaga moto. Na kama wameukanyaga moto, wana kazi tena kubwa sana, wana kazi ya kujibu.
Kwa hiyo na hii nazi tunaivunja.
Sio hapa. Tale hakuna hii sio nazi. Baba sio nazi. Ule ni moto. Wameukanyaga.
Nani hao?
Wameukanyaga kwa Mpemba kule walikocheza jana kule. Wakapata matokeo wakapigwa 3 mtungo. Na leo hii Mpemba kaniambia bwana mjukuu wa mzee Majuto, Simba kindakindaki, akaniambia bwana chukua dafu. Mimi mwenzako Mpemba kazi yangu madafu. Madafu yote nitakayoyaona mimi nakula tu. Bwana kumbe madafu yanaliwa. Madafu yanaliwa. Leo hii mimi ndo nimekuja kuona madafu yanaliwa. Jana mwanangu madafu yameliwa vibaya mno. Mpaka mimi shabiki nimelipata dafu. Madafu tumeyapata na sisi tunakula. Tunakula wana Simba. Sana. Hatuna baya. Hiyo mimi nakupa hiyo. Hiyo ndio kazi ya Mpemba.
Leo Mimosa si vipi? Wanatoka hapa Dar es Salaam?
Hawatoki.
Ah bwana.
Hawatoki hapa nyumbani.
Kwa Simba ipi?
Kwa Simba hiyo. Hiyo unajua wewe Simba. Simba unajua wewe. Simba ambaye yani ukimsogelea karibu tu akuachi.
Alisogea Yanga.
Akuachi. Sasa yule si alifanya tu. Alifanya tu yani kwamba ile mimi yani sasa yani kama kipofu mzigo mwingi hasa wewe ukaniona kwamba mi boya. Sio unapata? Yeye kaniona mi boya, yeye mjanja. Lakini hiyo imepita hiyo. Siongelee hiyo imepita hiyo.
Jana umemwona kocha?
Kocha nilimuona. Kocha mzuri. Tena niwahakikishie wana Simba wote, wana Simba sasa hivi tumepata kocha imara, kocha ambaye kwanza amesomea, yani ukocha wake amesomea, yani sio Tanzania na sio Ulaya, yani uko mbele kabisa, ila amefika pale Man City na akafanya kazi na Chelsea, klabu kubwa kubwa zile, ameingia kufanya kazi ndogo ndogo. We nani kocha ambaye aloingia katika klabu hizo? Na leo tumemchukua sisi kwa pesa yoyote tuliokuwa nayo, tumemchukua. Wana Simba tutulieni kwanza, tumwachie kocha wetu utulivu, tumpe nafasi yake ili aweze kufanya kazi vizuri. Atakapofanya sabu afanye sabu, ila sisi tusiwe na maneno maneno. Sio wana Simba wenzangu, mashabiki wenzangu, leo hii kocha kashafanya sabu, tunaanza tena kusema hafai. Hapana, huyu ndio atakaye sasa kutuambia kwamba Boko hafai, pita hivi, huyu hafai, pita hivi, huyu anafaa. Huenda ndio atakayetutengenezea timu yetu ikawa nzuri zaidi. Yeah.
Lakini mashabiki wenu wamesusa leo, hawaonekani.
Mashabiki wapo. Tena mashabiki wa Simba hapa Taifa wanakuja na magari, hawatembei kwa mguu.
Ah.
Hapa wewe ushakuona mashabiki wa Simba wengi wanatembea kwa mguu. Mashabiki wengine wanakuja kwa mguu, wanajazana humu. Si mashabiki wetu wanakaa pale, kuna gari ambazo ni yani standby kwa ajili ya mashabiki mpaka ndani.
Kwa hata wewe umekuja na gari.
Sasa mimi gari yangu kikuonyesha wewe mwenyewe si utazimia wewe.
Ah, hatari.
Sana. Kwa sisi mashabiki, gari langu huwezi kulijua.
Aina gani hiyo ya gari?
Gari langu mimi nilokuwa nalo, wewe subiri dakika 90 ndo nitakwambia hilo gari gani? Gari moshi au gari gani? Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru sana.